Anasema wahdhar, tahadhari. Huyu mwanachuoni anasema Al-Allama Sheikh Abubakar anasema wahdhar, tahadhari, yani kuwa na hadhari wahdhar, tahadhari, ya akhi, ewe ndugu yangu, tahadhari ewe ndugu yangu, kula alhadhari, kwa hadhari yoyote, yani kwa hadhari hali ya juu, kula alhadhari, tahadhari kwa hadhari ya kwelikweli, tahadhari sana, kama inatilia mkazo tu, kula alhadhari ni kwa tahadhari ya kwelikweli, au kila hadhari, tunaona inakuja maana hiyo, ndio tahadhari kwa kila hadhari. Kwa hivyo tahadhari kwa kila hadhari, min alibtidai, kutokana na kuzusha, fil aqaidi, ukaleta uzushi katika mambo ya itikadi, tauhidi. Anasema usilete mambo ya itikadi ya uzushi katika somo, katika mada ya tauhidi, katika kuzungumza mambo ya tauhidi. Almunjiati, ambayo tauhidi hii, mambo ya tauhidi haya, alaqaidi, mambo ya itikadi hizi, hizi ndio almunjiati, zenye kuokoa. Sasa hizi ukizikosea hizi tena kuokoka itakuwa vipi? Na hii itikadi ndio zinaokoa, zinaokoa nini? Minal ahwali, zinaokoa katika vishindo vya siku ya Kiyama. Itakuokoa kwa sababu ya tauhidi yako. Watu siku ya Kiyama wataokoka kwa sababu ya tauhidi. Sasa tauhidi ishakuwa mbovu tena huko tihani. Al ahwali ni vishindo vya siku ya Kiyama. Wanasema min ahwali yaumil qiyama, hata katika dua zetu katika mambo tunasoma sana. Kwa hiyo min al ahwali jamia mufrad yake hauli, ahwali katika vishindo, washadaidi, na vinaokoa katika shida za siku hiyo ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna shida kubwa. Sasa itakuwa kama itakuwa imani yako iko haiko vizuri, basi kwa mtihani siku hiyo. Wa'lamu, alafu anasema yule mwanachuoni, elewa anna ahkama shar'i, kwamba hukumu za kisheria, anna ahkama ash-shar'i, kwamba hakika hukumu za sheria nawaani, aina mbili. Hukumu za kisheria kuna nawaan, aina mbili. Hukumu za kisheria ziko aina mbili. Kuna usulun, kuna misingi inaitwa usuli, ndio misingi ya kisheria hiyo, ambayo hiya almu'taqidat, hizo nayo ni hizo mambo ya imani, mambo ya itikadi. Sasa imani, tauhidi hiyo, huo ndo msingi wa mwanzo kwa hapo umejengeka Uislamu katika sehemu mbili tu, katika vipengele viwili tu, moja mu'taqidat, mambo ya imani, mambo ya itikadi. Vipi unamwamini Mungu na vipi Mwenyezi Mungu unataka umweke vipi, na vipi unaamini anataka tuamini, mambo ya tauhidi hayo ndio hiya almu'taqidat. Alafu wa furu'un, na kuna nyingine nambwa hii ni katika matawi, inaitwa matawi tu haya. Wa hiya min almuamalati, hii ni katika mambo ya miamala, hii unafanya nini, mambo ya nini, biashara, sijui nini, sala, zote hizi kwenye mambo ya fiki haya yanaitwa muamalati. Tauhidi iko mbali, alafu kuna muamalati. Kwa vitu viwili, kuna tauhidi na kuna mambo ya muamalati, mambo ya kisheria, mambo ya sharia, mambo ya nini, sijui mambo yote muamalati ya tunawafanya, ambayo muamalati hizo ambazo muamalati ambazo adhahirati, ambazo dhahiri tunazijua sote, kila mmoja ukisoma dini unajua kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifunga unataka tuwe vipi, kuna hivi, ukienda hija, kwenda hija vipi utafanya hija yako, vipi itabatilika hija, vipi itasija ibada yako. Yale yote ni katika inaitwa muamalat, yote ni katika miamala tunayofanya, ni katika amali tunazofanya miamalat ambayo dhahirati ya dhahiri, muamalatu dhahirat, na kuna wafuru'un, ndio hiyo wafuruu ambao ndio matawi hayo, wa hiya almuamalatu, na hayo matendo yanayofanyika mbalimbali, muamala hizo dhahira za dhahiri. Kwa hiyo imegika sehemu mbili. Sasa nasema wal bid'atu, sasa ukafanya bid'a, wal bid'atu, bid'a ukaanzisha kitu ambacho hakimo, hakikuwepo wakati wa Mtume, ukaleta kitu bid'a katika jambo gani? Fil usuli. Sasa ukileta bid'a katika misingi, sasa kwenye tauhidi, sasa mambo ya tauhidi ukaleta bid'a, basi inakuwa ashaddu, inakuwa nzito zaidi.
Katika vitu hivi huku usije ukafanya bid'a huku. Kuna furu na hiyo nini usul. Sasa katika mambo katika tauhidi ambayo ndio usul, anasema huko ndo kwenye tauhidi ndo kwenye, anasema ashaddu min albid'ati, anasema walbid'atu fil usuli, ukafanya bid'a katika mambo ya misingi, katika msingi kule kwenye tauhidi, basi ashaddu ndio inakuwa nzito, bid'a hiyo itakuwa nzito kubwa, min albid'ati, kuliko kufanya bid'a fil furu'i, kuliko kufanya katika huko katika furu'i hizi ibadati, kusema labda hivi una ila bid'a umelengeza, kuna kumaliza hapa unasoma dua, ukimaliza hapa kusali mnakuwa mnasoma dua, mtume hajasoma dua, labda ndio muona wewe ndio umeona jambo kubwa unalisemea wewe, kumbe wewe kwenye tauhidi umeita mambo uzushi mzima, wewe tauhidi wenyewe kumbe na wenyewe ina uzushi. Sasa kwa huku ndo kubwa zaidi, huku wewe umeenda kuweka kwenye mambo ya tauhidi ndio umeweka bid'a wewe huku. Kwa hivyo bid'a kubwa zaidi huku kwenye nini, kwenye usuli, kuliko anasema minal bid'ati fil furu'i, kuliko bid'a ukaleta katika fil furu'i. Moto hamtakiwi, lakini ipi iliyokuwa mbaya zaidi huku kuleta bid'a huku katika fil aqaidi ndio zaidi huku. Wakad dhakara alulamau, hakika wametaja wanachuoni, anna albid'ata, kwamba bid'a ila nauaini, imekuwa sehemu mbili, yani inaelekea imegawanyika sehemu mbili, katika sehemu mbili, mankuma maksumatun, ambayo imegaiwa. Ihdahuma, moja katika sehemu mbili hizo, mamduhatun, kuna nzuri, bid'a ambayo mamduhatu yenye kupendekezwa, maana nzuri inasifiwa kwamba hii jambo hili kuna nzuri. Wal ukhra, na nyingine madhmumatun, kuna mbaya. Kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi Mwenyezi Mungu amrehemu, naye kasema, ansema almuhdathatu, yanaozushwa, mambo yanayoanzishwa ambayo mtume alikuwa hayapo yakaanzishwa. Imam Shafi anasema almuhdathatu, katika wanachuoni wakubwa hao, na yeye anasema, na yeye anatoa nini yake, anasema katika mambo yanayoanzishwa, minal umuri, katika mambo kuna dharbani, mambo yaliyoamrishwa kuna aina mbili. Dharban, kuna mambo aina mbili. Ahaduhuma, moja katika aina mbili hizo, ihdathu, ni kule kuzusha, ma yukhalifu, kile ambacho kina khalifu kitaban au sunnatan. Imam Shafi anasema kuna kitu ambacho kinazushwa, ambacho kinachozushwa, uzushaji wa kile ambacho kina khalifu Qurani na sunna, hadithi. Kita kwenye Qurani kina khalifu, inaenda kinyume hicho ulicholeta wewe, na kwenye hadithi kinaenda kinyume. Unaona, Imam Shafi anasema moja katika hizo aina mbili, moja ni hii, au atharan, au kina khalifu atharan, kauli za watu wema au masahaba, au athari za kauli za watu wema waliopita zina khalifu, au ijma'an, au zina khalifu makubaliano ya wanachuoni. Sasa kule athara pengine kauli labda za watu wema, labda masahaba wamesemaje, neno hilo ndo athara. Athara inaweza kwa masahaba wamesema au tabiina wamesemaje. Kama hakuna hilo basi au ijmaa, au itakuwa ina khalifu makubaliano na wanachuoni, wanachuoni wamekubaliana hivi. Kuna jambo la khalifu makubaliano na chuoni, Imam Shafi anasema hilo itakuwa bila shaka itakuwa ndio bida ambayo itakuwa ndio hiyo moja anayezungumza Imam Shafi. Akasema fahia bid'atu dalala. Imam Shafi ndo akamalizia kusema hiyo ndio itakuwa bid'a ya upotevu. Sio kila kitu ambacho wakati wa mtume hakipo ndio kibaya. Imam Shafi anasema hapana, ikiwa kinaenda kinyume na Qur'an, inaenda kinyume na athari za watu wema, athara ikiwa zile kauli za watu wema, athari zao vipi, tumepata vipi na wamesemaje, au ijmaa na chuoni, ndio inakuwa hiyo ni bid'a yenye bid'a ya upotofu. Imam Shafi anasema hivi, na yeye ndio katika karne bora huyu anatamka maneno hayo katika karne bora Imam Shafi. Ukimrejesha nyuma haendi sana, anakutia maswahaba. Imam Shafi haendi watu wengi, anakutia maswahaba kuliko tofauti na wanachuoni wengine wamekuja pengine makarne mengi, miaka mingi ndio amkutia maswahaba, pengine miaka 300 400.
Kwa hivyo na hilo pia watu wanaangalia pia wanachuoni, ikiwa mwanachuoni karibu na masahaba, wana daraja zao, wana fadhila zao, wana nini zao, sababu wameona mengi. Aliona yule hawezi kuwa sawa sana aliona zama hizi, hawezi kuwa watu tabiina, wanachuoni tabiina akawa sawa sawa na zama hizi, wakasema labda nani ataona haki. Kama kuiona haki wataona watu wa zamani zaidi kuliko sisi, sababu wao wako athari zaidi na masahaba, karibu na masahaba wao watakuwa pana bado kitu hakijesha nini yake kiko katika konki wanapata, sisi tena ishajichuja tena. Kwa hivyo kwa ufupi, hawa wanasema mazungumzo haya, wanaozungumza maneno haya ni wanachuoni wakubwa na wampita hivyo. Fahadhihi bid'atu dhalala, hii itakuwa ndo bid'a ya upotevu. Wathani, ya pili, Imam Shafi anasema ma uhditha, tuje cha pili. Cha pili kile ambacho ma uhditha, kitakacho nini? Kitakachozushwa au kitakacholetwa. Ma uhditha, kile ambacho kitakacholetwa au kitakachoanzishwa, minal khairi, ambacho wakati wa mtume hamna, hakipo kitu hicho, kikaanzishwa katika khairi. La khilafa fi, ambayo hicho kilichoanzishwa wakati wa mtume ilikuwa kipo, sasa kimeanzishwa baada ya mtume kishaondoka, lakini kwa hakina ikhtilafu yote. Kikiangaliwa kile kitu kilicholetwa hakina itilafu kusema labda takuwa tuna kina ikhtilifiana na kauli ya mtume au kina ikhtilifiana na kauli za maswahaba zile athara, au labda inatofautiana na makubaliano na chuoni. Unaweka hakina khilafu fihi, ndani yake, liwahidi, kwa ile moja tu, min hadha, katika hili ambalo tunaeleza, katika haya tunaeleza, hata moja hamna itakwenda kinyume. Mfano imeelezwa jambo lakini haliendi kinyume na yale moja yaliyotajwa katika alilotaja Imam Shafi anasema iko haliendi kinyume na yale. Anasema fahadha muhdathun, itakuwa hili lililozushwa, fahadha haliendi kinyume na hili, basi muhdathun, fahadha muhdathun, basi min hadha, basi fahadha muhdathun, basi hili litakuwa limezushwa, jambo hili litakuwa limezushwa, ghaira madhumumi, ili itakuwa jambo hili sio baya. Imam Shafi anasema itakuwa si baya, ikiwa jambo haliendi kinyume si baya. Muhimu lisiende kinyume na Qur'ani na hadithi. Kaeka vile vitu vyake Imam Shafi, na ukiangalia hata akili nakubali. Sasa kitu hakiendi kinyume na Qur'ani, hakiendi kinyume na hadithi, jambo haliendi kinyume na chochote, wewe umeshika baya tu. Haliendi kinyume. Wewe unasema halipo tu, alikuwa halipo, alikuwa halipo vipi, vingapi havipo. Kwa hivyo wanachuoni wale wengi wamepita hivyo, na wanachuoni wakubwa wengi ndio hawa wanasema hivi. Wapo wanaosema vile ambavyo tumeona humu mwenye kitabu pia kaweka zile hoja wanaosema, lakini kwamba Imam Shafi kapita hivyo. Intaha, kakomea hapo Imam Shafi. Wa arada bihi, anakusudia kwa hapo ma lam yukhalif, lile ambalo haliendi kinyume, halikhalifu, ma lam yukhalif, lile ambalo halikhalifu nususal kitaba, nususal kitabi, ambapo Imam Shafi anakusudia lile ambalo halikhalifu ushahidi zile nasi za kitabu, halanisa halikhalifu Qur'ani wa sunnati, wala halikhalifu jambo ile, halikhalifu nini sunna za bwana mtume, labda kwamba ili jambo lilianzishwa linaenda kinyume na sunna za bwana mtume, haliendi kinyume na halikhalifu. Wa ijma al-umma, na pia alikhalifu hata makubaliano ya wanachuoni, labda wanachuoni wamekubaliana hivi, sababu ni hoja pia watu wa sheria ni hoja, wanachuoni wakikubaliana jambo linakuwa la uzito, lakini wanachuoni ile jambo lilokubaliana haliendi kinyume.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.